Gilly Bonny Online TV.
Na sasa hivi wamekaa wanaulizana, hawa Chadema hii nguvu wanaokuja nayo safari hii tunawakabili vipi? Zamani walikuwa wanatukabili kwenye RUZUKU, mara wasimamishe RUZUKU yetu, mara kutufitini fitini, mmekula RUZUKU, muite mkaguzi wa serikali akague. Yaani zile fitna tumezikataa. Tumesema kwanza tunakwenda kujenga chama kitakachokuwa chama cha kujitegemea. Hatutaki RUZUKU senti 5 kutoka serikalini. Sio uamuzi rahisi. Kila siku ananipigia simu, Mbowe, unajua tangu uchaguzi mkuu mpaka sasa hivi mna shilingi ngapi? Juzi amenipigia mimi waziri wa fedha. Mpaka sasa hivi na zaidi ya bilioni 1. Njoni mchukueni hela hizi, hela yenu ipo. Nikamwambia urafiki wetu na CCM umeanzia wapi? Kama kweli mna huruma na sisi, tupeni serikali yetu. Hiyo RUZUKU kaeni nayo. Ndugu zangu wa Kusini, hata mwanao nyumbani anataka maziwa unampa. Nusu saa anataka soda unampa. Anataka chipsi mayai unampa. Saa 6 nakula, saa 8 nataka tena kula chakula kingine unampa. Saa 11 nataka kula unampa. Hayo sio mapenzi, huko ni kumharibu mtoto. Utalea mtoto zezeta, halijui kujitegemea, halijui kutafuta. Na sisi kama chama cha upinzani ndio hivyo hivyo. Ili tuweze kujitegemea lazima tukatae vya bure. Tunakubalije RUZUKU wakati tunasema uchaguzi mzima nchi nzima uliibiwa? Tukisema leo kanda ya kusini tuna madiwani sijui 10 na ngapi, please. Tulikuwa chama hiki kina madiwani nchi nzima 1294. Na mwaka huu tulikuwa na uwezo wa kukamata madiwani nchi hii zaidi ya 2800, 3000, zaidi ya nusu. Ubunge tulikuwa tuna uwezo.
Mbowe amesema chama hicho kimekuwa kikijiimarisha kila kukicha tangu kuanza kwa mfumo wa vyama vingi mwaka 1992 na tangu kushiriki kwa mara ya kwanza katika uchaguzi mkuu uliohusisha vyama vingi mwaka 1995. Mkakati wa Chadema kujiimarisha kuanzia ngazi ya chini huenda ukatoa ushindani mkubwa kwa CCM katika chaguzi zijazo na kukiwezesha chama hicho kuvuna viongozi wengi wa serikali za mitaa, wabunge na madiwani. Chama hicho kimeanza hamasa zake za kujijenga upya kwa wananchi kupitia kampeni maalum ya Tunasonga Kidigitali yenye lengo la kuhamasisha wanachama wao kulipa ada ya wanachama kwa njia ya kielektroniki. Chadema Kidigitali inatajwa mbinu ya kujibu na kubana CCM inayotumia mfumo wa balozi za nyumba kumi ambao uongozi unaanzia ngazi za chini tofauti na ilivyokuwa chama hicho kikuu cha upinzani. Mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe na viongozi wengine wa chama wanazunguka katika kanda zote 10 kuelezea mpango wa chama hicho kujiendesha kwa michango ya wanachama wake, pia kushinikiza kuundwa kwa tume huru ya uchaguzi na katiba mpya. Miaka mitano ya serikali ya awamu ya tano iliyokuwa michungu kwa vyama vya upinzani nchini kutokana na mbinu mbalimbali zilizokuwa zikitumika. Hata hivyo, Chadema imeanzisha sera ya Chadema msingi ili kuwafikia wananchi, anaeleza Mbowe. Chama hicho kilizindua sera hiyo kama mbinu ya kuvuta wanachama kwa njia ya kidigitali baada ya Mbowe kutoka mahabusu Machi 2019 akiwa amekaa gerezani kwa siku 104 kuanzia Novemba 23, 2018 hadi Machi 7, 2019. Mbowe amesema wazo la Chadema msingi ambayo ilikuwa na lengo la kuwasajili wanachama wapya kuanzia ngazi ya chini alilipata akiwa gerezani, hasa katika gereza la Segerea baada ya kusoma kitabu cha mwanazuoni kutoka taasisi ya NDI Gene Sharp kinachoitwa From Dictatorship to Democracy.
How to Fight Dictatorship. Mbinu hiyo imekuwa ikiipatia CCM ushindi kwenye chaguzi mbalimbali kwa sababu chama hicho kimejijenga kuanzia ngazi ya chini ya balozi za nyumba kumi ambako ndiko kuna wapiga kura wengi. Kwa bahati mbaya, Chadema ilikuwa imejikita zaidi kwa wanachama wa ngazi ya kati na juu, hasa waishio mijini na watu maarufu, na kuwasahau maelfu ya wananchi ambao wanaishi vijijini bila kufikiwa na vyama vya upinzani. Chadema sasa imerudi na sera mpya ya Tunasonga Kidigitali ambayo inafanana na ile ya Chadema msingi kwa sababu lengo ni lile lile la kujenga chama kuanzia ngazi ya chini na wanachama kuchangia uendeshaji wa chama chao. Juni 10 akiwa Morogoro, Mbowe alibainisha kuwa lengo la kuanzisha sera hiyo ni kuwatambua na kuwasajili wanachama wao nchi nzima kwa njia ya kidigitali, ambayo pia itasaidia kukusanya kikamilifu mapato yanayotokana na michango ya kadi. Amesema kuwa kupitia usajili wa kidigitali kutasaidia kuwa na itikadi kamili ya wanachama wao nchi nzima. Ni bora kuwa na wanachama wachache waaminifu na waliokuwa tayari kukichangia chama kuliko kuwa na wanachama wengi ambao wanachama wao hautambuliki na hawalipii kadi zao na wengine hawana kabisa, anasisitiza Mbowe. Kutokana na mazingira ya kisiasa yaliyopo sasa, chama hicho kitajiimarisha zaidi kuelekea uchaguzi mkuu ujao na pia kitapata fedha za kukiwezesha kuwafikia wananchi waishio vijijini, hasa wakati huu ambao chama hicho hakijapata ruzuku ya kutosha. Mchambuzi wa siasa Andrew Bomani anasema Chadema imefikia hatua nzuri ya kufikia kujitegemea kimapato badala ya kutegemea ruzuku kuendesha chama, jambo ambalo anasema limekwamisha vyama vingi. Amesema wakijipanga vizuri watafanikiwa katika mpango huo kwa sababu chama kinachoendeshwa na wanachama wenyewe, na kwamba hatua hiyo ya kutafuta mapato itaongeza hamasa ya viongozi kutafuta wanachama wapya. Ni hatua nzuri tena, naona wamechelewa sana, ilitakiwa waanze siku nyingi kuliko huko nyuma. Sasa ni kama wanaanza upya, wana kazi kubwa ya kuhamasisha wanachama wao, anasema Bomani ambaye aliwahi kuwa kiongozi wa UDP. Bomani ambaye wanachama anasema wanachama wana nafasi kubwa katika uendeshaji wa chama, hivyo anaona Chadema watafanikiwa katika mpango huo wakiwa ni chama kikuu cha upinzani nchini ambacho kinashindana na CCM. Kwa upande wake, mhadhiri wa chuo kikuu cha Dar es Salaam UDSM Dr. Faraja Christomas anasema ana fikra chanya kuhusu uamuzi wa Chadema kwa sababu kitapata idadi kamili ya wanachama wake nchi nzima ambayo itakiwezesha kujitathmini. Amesema wanachama wengi wa chama hicho wako maeneo ya mijini na wana kipato cha kati, hivyo kuanza kutumia mfumo wa kidigitali kitawasaidia kuwafikia wanachama wengi zaidi kwa wakati mmoja. Siku hizi siasa nyingi zinafanyika kidigitali, unaweza kuwafikia watu wengi zaidi kupitia mitandao, kwa hiyo nadhani ni jambo zuri, anasema Dr. Christomas. Hata hivyo, anasema wasiwasi wake ni namna Chadema watakavyoweka wazi taarifa zao za mapato yanayotokana na ada za wanachama. Anasema wakifanikiwa katika hilo watawavuna wanachama wengi zaidi. Kuhusu kupata wanachama wapya, Dr. Christomas anasema ana wasiwasi kama matumizi ya kidijitali yatawasaidia kwa sababu wananchi hasa wa vijijini wanapenda kumwona mtu wamsikilize na wamuulize maswali. Ni vigumu sana kupata wanachama wapya kupitia mfumo wa kidigitali, lazima wafike kwa wananchi, la sivyo watapata wanachama ambao wanafuata mkumbo, anasema mwanazuoni huyo. Mhadhiri wa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania Robert Katabi anasema hizo ni zama za kidigitali na vyama vya siasa ikiwemo CCM vinatakiwa kutumia mtaji wa wanachama wao kuendesha chama. Anasema hawezi kuendesha kujitegemea ruzuku kutoka serikalini wakati kuna fursa kubwa kwenye ulimwengu wa kidigitali na teknolojia, ikiwa ni pamoja na kueneza itikadi za chama na kupata fedha za kuendeshea chama. Matokeo ya hiki wanachokifanya Chadema yataonekana muda sio mrefu. Ni jambo kubwa ambalo linafanyika nchi za wenzetu. Kinachotakiwa ni matumizi mazuri ya fedha zinazokusanywa na sio fedha hizo zisababishe mgogoro mwingine, anasema mwadhiri huyo wa Chuo Kikuu Huria Robert Katabi. Wewe una maoni gani kuhusiana na hili la Chadema? Tuambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV.
Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.